Ameliongoza taifa la Rwanda kwenye maadhimisho ya miaka 29 ya mauaji ya vita vya kijamii baina ya jamii za Wahutu na Watutsi. Watu zaidi ya 500,000 walipoteza maisha yao kwenye vita hivyo vya mwaka 1290, vya mwaka 2094. Ian Keitani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tarehe 7 mwezi wa Julai mwaka 1994, taifa la Rwanda lilikumbana na vita vilivyosalia kuwa makovu katika historia ya taifa hilo. Vilikuwa vita baina ya jamii ya walio wengi nchini humo Wahutu na jamii ya Watutsi walio wachache. Katika vita hivyo, yeyote aliyetoka katika jamii ya Watutsi hawakusazwa, kina mama, watoto waliuawa kinyama. Genge la waliokuwa wakitekeleza mauaji hayo wakidaiwa kudhulumu maelfu ya kina mama kutoka jamii ya Tutsi kimapenzi kabla ya kuangamiza. Takriban zaidi ya watu 500,000 kutoka jamii ya Watutsi waliripotiwa kuuawa kwa kukatwakatwa na silaha na genge la vijana na wazee, huku zaidi ya wengine milioni 2 wakitorokea usalama wao katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miaka 29 baadaye, taifa la Rwanda limeadhimisha makumbusho ya mauaji hayo almaarufu Kwibuka 29, Rais Paul Kagame akiongoza taifa kuomboleza waliopoteza maisha yao.
Rwanda has transformed itself. Unity, being together, is the foundation of everything we try to do. From the beginning, we understood the need to cultivate and preserve a spirit of oneness to give us hope for a better future.
Rais huyo ambaye amesifiwa kwa kulikomboa taifa hilo kiuchumi baada ya vita hivyo amewataka wenyeji wa taifa hilo kutowasahau waliopoteza maisha yao kwenye tukio hilo na waliojitolea kuhakikisha kuwa mauaji kama hayo hayatendeki tena.
Genocide denial is a dangerous and deliberate attempt to block the truth. We must fight revisionist ideologies because they are easily passed on from generation to generation. We must fight denial because that is how history repeats itself.
Huku viongozi wa serikali waliohusika katika mauaji hayo wakikamatwa miaka michache baadaye, Kagame amewataka vijana kukumbatia umoja na amani, akisisitiza umuhimu wa kuongoza taifa kwa uwazi na kuwajibika.
We need to encourage young Rwandans to learn about our past so that they can lead with historical clarity, but also with a sense of responsibility and accountability. That is the essence of Kwibuka Twiyubaka.
Haya yanajiri huku mmoja wa washukiwa wakuu katika mauaji hayo Felicien Kabuga akikabiliwa na madai ya kufadhili vita hivyo kwenye mahakama ya kimataifa ya ICC baada ya kukamatwa mwaka 2020 akiwa Ufaransa. Ian Keitani, Look Up TV.
Na